Ni siku ya tatu ya wiki ambapo asubuhi ya leo mtazamaji wangu ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ujambo, ni matumaini yangu ya kwamba Mwenyezi Mungu ameweza na kukulinda na neema yake ikaweza na kukubeba kwa usiku wote, na asubuhi ya leo ukaweza na kuamka katika uso wa dunia ukiwa unamshukuru Mwenyezi Mungu. Basi mimi hapa ninamkaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho kimekuwa kikitubariki, kimekuwa yaani watumishi tofauti wamekuwa kwa hiki kipindi wakiendelea na kutufundisha neno la Mwenyezi Mungu na pia kuendelea na kutuinua kiroho. Na kwa hii wiki na asubuhi ya leo tuko na Pst.Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyaani. Ndiye tunaendelea pamoja naye tu akiendelea na kutufundisha neno la Mwenyezi Mungu na kuendelea na kutunyunyizia baraka zake kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Wewe mtazamaji wangu, karibia katika runinga yako ili tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja kupitia neno ambalo tutaweza na kuzungumziwa asubuhi ya leo. Karibu.
Mtazamaji, ninakusalimu mara tena asubuhi ya leo nikitumai ya kwamba ulikuwa na usiku mwema na hata asubuhi hii umeweza kuamka. Ninasema tu ni kwa neema yake Mwenyezi Mungu ndio sababu hata umeamka. Kwa hivyo tunastahili kumshukuru huyu Mungu na kusema ya kwamba azidi kuwa hivyo hata kwetu kila siku. Karibu katika neno ya siku ya leo, nikijua ya kwamba hili neno litaweza kukubariki, kukuinua kiroho na kukujenga zaidi katika maisha haya ambayo tunaishi yapo ulimwenguni na zaidi tukitazamia maisha yetu yajayo. Na tuombe ni kwa ajili ya neno lake Mwenyezi Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru mara, mara tena ni kwa sababu ya neema yako ambayo Bwana imetutosha kutupa uhai, nguvu na uwezo wa kuendelea na mbele. Imegharimu na hata mkono wako. Ni asante ni kwa ajili ya mtazamaji. Ninamuombea ili ukaweze kumbariki anapoenda kulisikiza neno lako. Bwana, ninaomba ili ukaweze kunena naye na neno hili wacha likaweze kuwa baraka kwake, likaweze kuleta neema, likaweze kuleta na hata kuinuliwa kwake kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu twaomba na hata kushukuru. Amina. Neno letu la siku tutalisoma katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo ni kifungu cha 26. Mwanzo 26, mstari ni wa 23 tufike mstari wa 25. Mstari wa 23 tufike mstari wa 25. Neno la Bwana linasema hivi: akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wako, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Akajenga madhabahu huko, akaliita jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. Mtazamaji mpendwa, asubuhi ya leo, kama vile nilizidi kusema ya kwamba na nitazidi kukumbusha kila siku ya kwamba tunanena juu ya kukua kiroho. Na leo katika mada yetu dogo tunanena juu ya kuendeleza urafiki wetu na Mungu. Kuendeleza urafiki wetu na Mungu. Tukiangalia siku ya jana tuliona ya kwamba ijapokuwa hata kama kuna mambo ambayo yanaweza kutufanya tukaanguka na tukarudi nyuma katika mambo ya kukua kiroho, ni vizuri tunapoinuka, tunapojielewa, tunapoelewa na hali zetu, tunapo na utazama na hata mwenendo wetu na Mungu, ni vizuri hata kuzidi kudimiza hata kuendeleza ule urafiki wetu na Mungu. Kwa maana tunapoelewa uhusiano, unapoelewa uhusiano wako na Mungu jinsi ulivyo, unazidi kushikilia, unazidi kuungana na huyo Mungu na huwezi kumwacha, kwa maana unajua ya kwamba ukizidi kuwa karibu na huyo Mungu ataweza kuenenda pamoja nawe. Hapa tunaona Mungu anamtokea Isaka, na katika kule kumtokea Isaka ananena naye kumkumbusha juu ya ahadi zile ambazo aliweka na baba yake Ibrahimu, na anamwambia kwamba asiweze kuogopa, Kwa nini? Kwa maana huyu Mungu ambaye alikuwa na Ibrahimu anamwambia ya kwamba hata sasa niko pamoja nawe. Na huyu Mungu alimwambia kwamba atambariki na azidi kuzidisha uzao wake kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wake. Anazidi kuendeleza na kuweza kusisitiza ile agano yake na Ibrahimu kwa mwana wake Isaka. Na anamwambia ya kwamba ataweza kukaa karibu naye. Mungu anapomwambia Isaka ya kwamba atamwacha na kumwambia kwamba atazidi kuzidisha ile agano yake na Ibrahimu, ni kuonyesha ya kwamba ule urafiki wa Mungu kwa Ibrahimu umeenda zaidi na hata kumfikia mwana wake Isaka. Na Isaka kwa maana pia alikuwa mcha Mungu na alijua ya kwamba ni vizuri, na alikuwa amefunzwa na baba yake jinsi ya kukaa karibu na Mungu, jinsi ya kuendeleza ule urafiki, jinsi ya kuwa that kind we call it the intimacy with God, kuwa karibu na Mungu, kule kujenga ule urafiki na kuwa karibu na Mungu. Kwa maana Ibrahimu alikuwa amemfunza Isaka, anajua ya kwamba Mungu ni nini ambacho anahitaji ili ule uhusiano wake na Mungu, ili ule urafiki wake na Mungu ukaweze kuwa mzuri, ukaweze kuwa na nguvu. Ni nini ambacho Mungu alikuwa anahitaji kutoka kwake? Na ndio sababu unaona ya kwamba mstari wa 25 tunaona ya kwamba baada ya Isaka kuelewa hivi, akajenga madhabahu mahali pale, akajenga madhabahu yake Mwenyezi Mungu. Ili linaonyesha ya kwamba madhabahu yanaleta ule uhusiano wa karibu na Mungu. Madhabahu ni mahali ambapo utakuwa karibu, mahali ambapo utaenda na kunena na Mwenyezi Mungu. Kwa maana ni mahali ambapo pana utakaso, ni mahali ambapo pana ule ukaribu wako na Mungu, mahali ambapo utaenda kujenga ule uhusiano wako na Mungu, mahali ambapo utaenda kunena na Mwenyezi Mungu mahali pale. Na ndio sababu Isaka anajenga madhabahu yake Bwana, na akapiga hema mahali pale. Na hata hivyo tunaona hata hivyo watumwa wake, watumishi wake Isaka wakachimba kisima mahali pale. Kwa nini? Kwa maana Isaka anaelewa ya kwamba kunacho ambacho Mungu anahitaji. Kuna kile ambacho Mungu anahitaji ili ule uhusiano ambao, kwa maana kule kukua kwa kiroho ni lazima mtazamaji uelewe ya kwamba lazima uhusiano wako na urafiki wako na Mungu uendelee. Si mambo na kukatiza. Hauwezi kukatiza urafiki wako na Mungu kama unataka kukua kiroho. Ni lazima uungane na Mungu kila wakati. So tunaambiwa kwamba we should develop and continually develop our intimate relationship with God. Not allow our hearts to grow cold or insensitive towards our Heavenly Father and our families and also our fellow believers. Ni vizuri tuelewa ya kwamba it is continually, ni jambo ambalo ni la kuendelea. We create that intimate relationship with God. Uwe urafiki wa karibu, uwe uhusiano wa karibu wako na Mungu lazima uonekane. Na ni vizuri uelewe ya kwamba hata hivyo, si ati ya kwamba ukumbali moyo wako ukupeleke mbali na Mungu. Si ati ya kwamba hata ule uhusiano wako na familia yako, si ati kwamba hata ule uhusiano wako na marafiki na watu wengine, ati ukatize ule uhusiano wako na Mungu. Hapana, usikubali, usikubali. Tazama neno la Bwana linasema kwamba ni jambo gani ambalo linaweza kunifanya ni ule upendo wangu na Mungu ukatike? Hakuna. Ni njaa, ni shida, ni nini? Hakuna hata kimoja. Na kwa maana Isaka alielewa ya kwamba nitakapojenga madhabahu, hapa ndipo nitakapokuwa naja na kunena na Mungu wangu, na jina la Bwana mahali hapa litaweza kuheshimika. Akajenga madhabahu. Ni vizuri mtazamaji uelewe ya kwamba kama unataka kukua kiroho, unataka ku create that intimacy with God, ni lazima uendelee na kukaa karibu na Mungu. Na ni lazima utengeneze ibada yako na Mungu. Na uwe na mahali ambapo utakuwa unaenda, unanena na Mungu wako na kumwambia Mungu, hata hivyo niko hapa ni kwa ajili yako. Ijapokuwa Isaka wakati mwingine alianguka, ni mwanadamu, alianguka kama baba, anaweza kuanguka hata kama kiongozi. Lakini hata hivyo Mungu yeye mwenyewe hakuacha kumbariki. Alizidi kusimama naye. Kwa nini? Kwa maana naye alipojielewa na akajirudia, tunaona anamjengea Mungu madhabahu. Hata hivyo, hata kwako. Just look at the story of your life. Angalia maisha yako jinsi yalivyo. Angalia maisha yale ambayo unaishi.
Angalia uhusiano wako na Mungu uko kivipi? Ni mambo yepi ambayo wakati mwingine nakufanya ule uhusiano wako na Mungu unapata ni kama umekatika, lakini unapata bado Mungu anakupenda. Nataka kukuambia kwamba ile neema yake Mungu bado iko karibu pamoja nawe mtazamaji. Nataka uelewe hivyo, Mungu bado ako karibu na wewe, na kusudi lake kuu ni kwamba anataka uwe karibu na yeye. Kwa nini uende mbali na Mungu? Unajua wakati mwingine watu wengine they took an advantage of the God's grace and the blessing, and eventually they suffer of some serious consequences. Watu wengine wamechezea ile neema yake Mungu. Wanasema ya kwamba ni kweli Mungu ananipenda, ni kweli Mungu ananifanyia mambo haya, ni kweli kuna mambo ambayo ninaona yanakujia mangumu makali, lakini ninapita. Unasahau ya kwamba ile neema ya Mungu imekubeba. Si ati ni kwa sababu yale matendo ambayo unatenda, lakini ni kwa sababu Mungu hataki kukuacha. Why don't you belong to God? Why don't you develop that close relationship with God, that intimacy with God? Why don't you make it develop every day? Penda huyu Mungu. Hakikisha ya kwamba umemwomba huyu Mungu. Hakikisha umekuwa mwaminifu kwake. Hakikisha umefuata maagizo jinsi neno lake Mwenyezi Mungu linakuagiza ukafanya. Hakikisha umefanya hivi, kwa maana kama utafanya hivi, ni kweli unaweza pata neema, uone mambo yako yanaenda vizuri, lakini wapi? Uko peke yako. You can be empty. You just say you are with God, but maybe the life that you are living, God is away from you. Why? Because kuna mambo ambayo unafanya ambayo Mungu hapendi. Do you want to continue? Do you want the development of your intimacy with God to continue? Do you want to grow spiritually? Ensure that you grow. Ensure that you develop that intimacy with God day to day. Hakikisha kila siku ule uhusiano wako na Mungu uko. Usijaribu. Ni kweli unaweza achana marafiki, lakini Mungu huwezi achana na yeye. Nakwambia kwamba mtazamaji, kubali kuenenda pamoja na Mungu. Kubali kutembea pamoja na Mungu. Na hakika kile ambacho kinafaa kwako katika maisha yako, hakikisha umekifanya kile Mungu ambacho anapenda. Na ukifanya hivyo, unazidi kukua kiroho na ule uhusiano wako na Mungu unazidi kuendelea na mbele. Na hakika huyu Mungu ataweza kukuacha mbali, ataweza kuenenda pamoja nawe na atakusaidia kuendelea kukua kiroho. Bwana akubariki na akaweze kulibariki neno lake takatifu. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako. Asante ni kwa ajili ya funzo la siku ya leo. Tumejua ya kwamba ni kweli Bwana, katika maisha haya ya kukua kiroho unahitaji ili tukaweze kuendelea kutengeneza ule urafiki wetu wa karibu pamoja nawe. Huu uhusiano ni wa kweli, na tunapokuwa karibu na wewe Mungu, ni yepi ambayo yataweza kukushinda? Ijapokuwa katika maisha haya tunasahau, tunapoona neema imezidi, tunasahau ya kwamba Mungu ni wewe umetufanya kuwa hivi, na tunaweza enda kando mbali na wewe. Mungu, tunaomba kila wakati tunapoona hata mambo yakienda vizuri, tukumbuke ya kwamba ni wewe Mungu tu ambaye umetufanya kufika mahali ambapo tumefika. Tusaidie Bwana, tuelekeze katika njia zako, na katika mambo yote Bwana, wacha tukauone mkono wako. Bariki mtazamaji, na wacha neema yako Bwana ikaweze kumtosha, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba na atakushukuru. Amina. Bwana akubariki na uwe na siku njema. Asante.
Kuelewa uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu ili ukaweze na kukua kiroho, ni kwamba uhusiano wako ukaweze na kujua uko namna gani na Mwenyezi Mungu. Na tumeweza na kuhimizwa na tukaweza na kufundishwa kwamba tuangalie changamoto zozote zile, yale mambo ambayo hata kama ni magumu tunapatana nayo tukiwa katika uso wa dunia, tuangalie sana yasije yakamaliza uhusiano wetu mwema na Mwenyezi Mungu. Maana katika safari ya kukua kiroho ni lazima uhusiano wetu uwe mwema pamoja na Mwenyezi Mungu, maana yeye ndiye baba yetu. Hivyo basi, mtazamaji wangu, hata kama unapitia yapi, hata kama unakutana na nini, hata kama asubuhi ya leo unaweza kuwa unasema kwamba yani kichwa chako, akili yako imebeba sana, na unahisi kwamba hata wakati mwingine ni kama unaweza hata na kutoka Wakati ambapo unatembea yani kwa njia ni kama unaweza kujipata kama unaongea peke yako, maana mawazo yamekuwa mengi, umebeba sana. Please mtazamaji wangu, hayo yote achia Mwenyezi Mungu, maana anashughulika ili shida zozote zile isije, yani isije ikawa ndo kikwazo, yani ije na imalize uhusiano wetu mwema na Mwenyezi Mungu. Maana kwa hiyo safari yote, kwa hiyo magumu yote, Mwenyezi Mungu anakuelewa, Mwenyezi Mungu anakufikiria mema. Hiyo safari yote Mwenyezi Mungu anatembea pamoja nawe. Hayo yote ambayo unaona giza, Mwenyezi Mungu anakufungulia tu ili ukaweze na kuona mwangaza. Zidi na kumwamini, zidi na kumwamini, na uhusiano wako ukaendelea kuwa mwema kwake, ili tukaweze na kuendelea na kukua kiroho kila wakati. Pastor, barikiwa na uwe na wakati mwema. Pia wewe mtazamaji wangu, ninakushukuru sana, maana umekuwa yani mfuasi halisi wa hiki kipindi. Mungu akubariki. Mungu aendelee na kukuinua. Mungu na akayajibu maombi yako, na neema yake ikakutoshe kila wakati. Shalom.